Mara nyingi soga yetu ya kwanza huwaga ni trending topic, na hii ambayo tunaongelea leo sio trending, lakini ni inatokea kila siku. Si ajabu hata kuna watu ambao sasa hivi wanaangalia TV, wanaangalia DADAZ, lakini wametoka kukifanya hiki kitendo labda dakika 5 zilizopita, au mwingine anafanya as we speak hapa, au ni kitu ambacho tunafanya mara kwa mara, especially sisi ambao tuko kwenye mitandao ya kijamii, smartphone, simu, vitu kama hivyo, ulimwengu huu wa kidijitali. Tunakuuliza, una utaratibu au huwaga una block watu kwenye mitandao ya kijamii au kwenye simu?
Block
Hilo jambo la kawaida sana, hilo jambo la kawaida sana. Nikiona mtu mimi ananikwaza, yani mimi sina umuhimu kwake, sina sababu ya yeye kuendelea kuniona mimi au kufuatilia vitu vyangu. Ni kitu kimoja tu, nakwenda katika simu, katika upande wangu wa message pale, na block, unaingia katika upande wa calls na block, unaingia kwenye WhatsApp pia block, nahamia upande wa Instagram,
Una block.
kama yupo na kule.
naingia kwenye upande wa Instagram, naingia kwenye profile yake pale, kwenye profile yangu, nakuja pale kwenye profile, na block, alafu kuna sehemu inaandikwa hide my ID, imeandikwa pale, naenda pia pale na click, shughuli imeisha.
Aya. Kila kitu.
Yaani sijaelewa Mwanne block yako. Una block
Block yake ni ya kimataifa.
Yani ukichukua simu,
hadi una hide. Sasa hiyo hide my ID inafanya nini?
yani sijui huko watajua wenyewe Instagram huko, mimi nimefuata tu, nimeenda pale nime hide, siku hide sikuficha. Sasa nime hide pale nime block, watajua wenyewe nime block na hide, shughuli imeisha.
Wewe umetembea na neno hide, utajijua wenyewe.
Mimi sina umuhimu kwako wewe. Inakuwaje unaanza kunifuatilia, utaka uangalie status yangu, leo nimeposti nini, leo nimeweka nini, leo umefanya nini, unataka kuziangalia, unazifuatilia A to Z. Unataka nini kwangu? Na wewe una habari na mimi, unihitaji katika maisha yako, Na kublock tu, usinifuatilie wala usione chochote.
Yeah.
Na mimi pia unanikwaza, bado naendelea kuangalia nini, na kutafuta kitu gani? Nga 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 nga, shughuli imeisha.
Hatari. Mimi kiukweli sijui niko tofauti.
Tusikwaze, tusikwazane.
Mimi sio mtu wa kublock watu kwa kweli. Sinaga tabia ya kublock watu sana. Yaani mimi nafuta tu namba yako. Na unaweza baadaye ukanitext kwa sababu una uwezo wa kunitext sababu una namba yangu.
Yeah.
Nikaziona na nisizifungue message zako, simu zako zikaita nisipokee. Yaani nakupa tu uhuru wa kufanya chochote, lakini ninahakikisha ninalinda afya ya akili yangu, nalinda afya ya moyo wangu. Neno la Mungu linasema linda sana moyo wako, maana ndiko zitokako chemchem za uzima. Ninalinda moyo wangu, yani ninajijalia kabisa, sitaki. Yani hapa ndo mpaka wako. Lakini kusema eti nianze kuhangaika sijui na kublock, kwa mfano Instagram. Instagram utablock watu wangapi? Hamna eneo ambalo lina maneno kama lile.
Yaani hata watu 200
DM sijui nini. Kuna kipindi kuna mtu alikuja kumtukana mtumishi kwenye page yangu. Iliniumiza. Yule mtu nilimblock kwa sababu aliongea vitu ambavyo sivielewi. Kwa hiyo nikamblock. So it really depends umenigusa wapi. Unaweza uka comment ujinga wako tu hapo nika delete comment, kwani lazima iwepo pale kwenye page yangu? Na kudelete tu. Sikujui, unijui, na yani unanipotezea muda mimi nianze kukutafuta, sijui kuna kwenye page yako, sijui ni kublock. Hapana kwa kweli. Na muda mwingine labda hiyo umekuja deep, sikujibu, kwani lazima nikujibu? Sikujibu. Hata kwenye WhatsApp utaandika hizo message zako, maneno, matusi, manini, utaleta tu kunitaka kunikaraisha, kunikwaza. Chats zile zinashuka bro. Yaani wewe unapozidi kuandika vitu vyako vya ajabu, jina linazidi kushuka chini. Sioni hiyo namba yako. Kwa hiyo mimi huwa nakuwa kiukweli kabisa, maamuzi yangu mimi haraka sana huwa nakuaga ninafuta namba. Futa namba sana tu. Hata kuna mtu mwingine yule ni muhimu. Kama kuna rafiki yangu mmoja, kuna kipindi niligombana naye sana. Nilifuta namba yake zote, alikuwa na namba kama 3. Nilifuta namba zake zote. Lakini baada ya kana nitafuta ananipigia simu, naziangalia. Yaani kuna muda tunajiamulia tu, yani unajua
Sasa ukiziangalia, ukifuta namba hiyo namba unakuwa umeikariri au inakuwa
sijaishika. Sijaishika wala. Alafu mimi kwa kweli mimi kichwa changu.
unajuaje kama yeye? Unajuaje kama yeye?
Sasa sinaijua tu sije mwisho.
Maana ndio mwisho wa siku unajifanya umegombana na mpenzi wako, umekasirika, eti unafuta namba yake, wakati
umefuta, kumbe umeikariri.
Kumbe umekariri namba.
kichwani unaye. Kwa hiyo akipiga unajua huyu mtu fulani.
Kuna mtu mwingine unajua tu.
Kwa hiyo kumpoteza huyu mtu, yani hakuna yani no communication, no nini. Na block tu, yani huwezi kunipigia mimi wewe, huwezi kunitumia message mimi, huwezi kufanya chochote juu yangu.
Yes. Ndio.
Maisha yanaenda.
Yes.
Hapana kwa kweli.
So kwenye simu mimi, kwenye simu kama una namba, kama na namba yako una namba yangu kwenye my phone book, I don't block anybody. Yani kabisa.
Kwa sababu kama mimi na wewe tuna issue labda sijui ex sijui nini whatever, nikishamalizana na wewe nimemalizana na wewe, na I don't need to block. Huwaga si block kabisa kwenye simu. Yani nitaacha namba yako iko hapo kwa sababu hainihusu kabisa, kwa hiyo itakuwepo hapo, wala yani tumeshamalizana, yani whatever. Kama labda utapiga ndo nitaona, na hata ukipiga hata kutuma message wala hata hainishtui wala hata hainifanyi chochote. So nimemalizana na wewe kwenye simu, hata kama ni rafiki sijui nini, sikublock wala sifanyi chochote. Yani endelea, kama unataka kuview status wewe view tu shauri zako na maisha yako. I don't give a Kwenye social media,
Huko sasa.
kwenye social media I block in the morning, in the afternoon, at night. Mimi hata ni block followers wote kama wakinivuruga.
Till midnight.
I will block you and block you and block you.
Till midnight.
I'll block you, your friend, your family, your mother, your sister, your brother, everybody.
Ndio.
Usinivuruge kwa sababu hii ni space yangu. Yaani mimi nasema hivi, social media is my space. Kama wewe unaleta negativity yako in my space, unaleta sumu kwenye space yangu, mimi nina uwezo wa kukutoa.
Drama zako.
Kwa nini? Unajua social media ni kama nyumbani kwako, umealika watu waje nyumbani kwako. You have the right and you have the power to say who can stay, who can go. Aliye create social media, aliye create let's say Instagram or whatever, amekupa hiyo power. Who can stay, who can go, who you can mute, who can restrict, who, yani wewe una power na page yako kufanya chochote.
Yeah.
Use that power. Usiruhusu mtu akuletee ana stress zake huko, anakuletea wewe nyumbani kwako.
Nje kugawana.
Unasema, oh, kwa sababu ni social media is open for everybody. Yes, it's open for everybody, lakini kuna restrictions ambazo kuna rules and guidelines, sawa, za hizi social platforms. Na hata ukiingia kwa social platforms zote wamekuwekea, ndio maana kuna offensive videos sometimes zinatolewa, wenyewe wanazitoa, hazitakiwi.
Yeah.
Ndio maana huwezi, kuna zile ambazo za kutisha wanazihide, unaona, uta click at your own nanili risk utake kuview, si ndio? Maana kuna rules and guidelines za hizi social media.
Yeah.
Sasa wewe huwezi kuja kwenye page yangu kuniletea upupu wako and then expect me nikuache. Hapana, sitakutukana, mimi sitaki kujibishana na mtu kwa sababu mtu sometimes anatafuta mjibishane.
Kwa kweli. Majibizano.
Yaani mimi faster, hata kama mtu ambaye amenitukana kwenye comment alafu mwingine akaja hajatukana ila akacheka yale matusi, wewe na huyo mnaenda.
Wote.
I don't play kabisa.
Safari moja.
Yes.
Sasa tulienda mtaani Najma.
Aha. Basi sawa, tunaenda mtaani, mtu tukaangalia mtaani walisemaje juu ya swala la kublock. Alafu tunarudi hapa.
Kiukweli kawaida hiyo ninayo kwa sababu kwanza kabisa unaweza kuwa na shoga yako wenyewe mmependana, mnaishi vizuri katika maisha, mnasaidiana hapa na pale. Shoga yako huyo atapelekewa maneno na watu, bwana wewe nepa kaongea hivi na hivi na hivi na hivi, kwa sababu inajulikana kwa jina la maarufu Mashauzi hapa Manzese. Mashauzi kaongea hivi na hivi na hivi. Sasa yule shoga yako mloshibana, kama angalikuwa nakupenda nakufuata, bwana nimesikia moja mbili tatu, lakini anaanza kununa. Kesho ukiwasha simu unakuta kwenye mtandao matusi, unashangaa mbona matusi yanakwenda hivi, mbona maneno yako hivi? Watu wanakwambia hayo ujumbe huo kwako, dongo hilo lako. Ah, basi mimi na block yule mtu. Akiona nimemblock anamia kwa shoga yangu anatagi. Yaani kama kule simuoni, basi nitamuona kwa huyu na block na yule. Mwisho wa siku na block hata watu 10. Bibi mbona hatukuoni? Sitaki usumbufu, sitaki maneno. Kama shoga yako mmeshibana, mnafatana, mnaelekezana, mnaambizana bwana, kuna moja mbili tatu.
Ah, mtu ukinichanganya nikiona sikuelewi na kublock na kutia pini tu.
Umeshawahi kublock wangapi?
Ah, wengi tunasema wangapi? Wengi tu nikiona sikuelewi na kublock.
Tuhadisie moja ilikuwaje?
Haya, moja siri binafsi.
Kuna mtu alikutongoza kwa umtaki ukamblock.
Yeah.
Mimi kwa kweli kublock watu ndo kawaida yangu, na haswa ikiwa sipendi kero, na haswa mtu akiwa ananitukania mzazi wangu. Heri tukutane tiki for tat, mimi na wewe, niambie tuzipange, tunazipanga; niambie tupigane, tunapigana; ukiniambia tuziweke, tunaziweka. Lakini kitendo cha kunitukania mzazi wangu alionileta katika ardhi hii, kwa kweli kitu ambacho sikipendi tena, yani sijisikii vizuri. Mimi kuna mtu mmoja ambaye aliniuzi sana. Mimi nilikuwa mke wa ndoa na yeye alikuwa mke wa ndoa, lakini baada ya kujua mimi nimeolewa na mwanaume, akawa kila siku ananitukana, kila siku ananitukana, nikawa na mblock.
Akawa anatafuta tena line nyingine, nikamblock, ananitafuta Facebook. Yaani ni mambo tu kutupiana vijembe, kutupiana nini. Oh, siku hizi umefuria. Oh, sijui uvai mawiving, uvai. Mimi ilikuwa ni mtu utoto huo kipindi hicho navaa mawiving. Mimi sasa hivi nishakuwa mtu mzima. Kwa hiyo narudi kwa Mola wangu.
Au mtu mwingine anapiga simu kakosea namba. Baadaye tunaambia bwana umekosea namba, basi atakuwa anakusumbua, una block. Akirudia tena block, ndo hivyo. Mwanzo mwisho. Kwa mimi nasema kama mtu wa shoga yako mmeshibana, umelisikia neno, umfuate rafiki yako. Bwana mimi nimekuja shoga yangu, nimesikia maneno 1 2 3. Lakini unaponuna na kutupa madongo unafanyaje? Mimi siwezi kurudisha madongo, mimi na swali. Sipendi ugomvi, sipendi maneno. Facebook ni mtandao wa jamii. Wanangu wote wako humu wananiona. Leo iko mtu mambo ya ajabu, watanielewaje?
Ya utaratibu huo ninao, ikiwa kama kwa mfano mi ni mfanyabiashara, nauza biriani. Biriani yangu napokea oda kuanzia Alhamis mwisho Ijumaa, na Ijumaa hiyo napokea mwisho saa 4. Kwa hivyo nitapokea simu za watu mpaka ikishafika saa 7, labda anyway watu watanipigia mpaka saa 10, lakini mtu ananipigia simu saa 4 usiku eti biriani lipo, medhali kaona namba yangu East Africa Television, lazima nikublock. Mi sina simu ya saa 4 ya biriani, sina saa 8 ya biriani simu hivyo. Na mtu anakuwa anazungumza maneno ambayo hayana heshima, kwa hivyo lazima nikublock. Huo ndio utaratibu wangu. Mtu nikiona anazungumza vitu vya ajabu kwenye simu wakati hii ni namba ya biashara, na block.
Kwa hiyo nawaambia binadamu wenzangu au nawaambia wanawake wenzangu au nawaambia marafiki, wasipende ugomvi wao kuweka kwenye mitandao ya kijamii, inakuwa haipendezi. Kwanza tuwaelimishe jamii, pili atuwafundishi watoto, kwa sababu hata watoto wetu sasa hivi wako kidigitali zaidi, wanatumia mitandao. Kwa hiyo sasa inakuwa haipendezi. Kama wewe kuna shoga yako kakuuza au kuna mke mwenzio kakuuzi, wewe pambana na mwanamume wako. Wewe si ulitongozwa kama mwenzio nilivyotongozwa? Kama kuna shoga yako mmegombana, basi mfuate shoga yako, mwambie tu kiukweli, bwana kuna 1 2 3 umeniuzi, mimi sipendi, mnamaliza nayo. Sio kutafutana kwenye mitandao, haipendezi.
Ni mwendo wa hivi tu, mute, block, mute, futa, achieve kila kitu.
Una block, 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 block.
Wewe umegombana na mke mwenzio, pambana na hali yako.
Yani block. Alafu yule ambaye mimi, yani mimi na kublock ukoo mzima, I block.
Boki anakuambia ukija na ukoo wako
Alafu njoo na sijui unamtagi unamtagi.
unanitagi.
Sijaona kijembe chako unamtagi kwa mtu mwingine, wewe na huyo mwenzako block.
Block.
Yani tuna block tu asubuhi, mchana, jioni, we are blocking.
Kama dozi ya malaria.
Block, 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 yes. Right, maoni yako basi kupitia akaunti yetu ya Instagram at EastAfricaTV, Facebook at EastAfricaTV, na pia tuko live YouTube at EastAfricaTV. Tukirudi tutasoma maoni yenu, lakini tutakuwa na daktari hapa leo. Ni Lifestyle Tuesday. Kwa hiyo tunaongelea masuala yote ya chanjo ya corona. Last week ndugu zangu hapo walikuwepo na daktari na maswali yalikuwa mengi sana, mlipiga simu mkauliza kuhusiana na maswali yenu yanayohusu chanjo ya corona. I hope wengi wenu tayari mmeshachanjwa. Ndugu zangu hapa vipi? Lini tunaenda kuchanjwa?
Jamani tupangeni kweli tukachanjwa ise.
Lini tunaenda kuchanjwa?
Tupange majina si yalikuwa yanaorodheshwa pale.
Tupangeni.
Kwa hiyo sasa lini tupange? Twende tukachanjwe.
Sio sisi, yaani ukishaorodhesha jina, majina yanapelekwa kule, alafu ndo mnapangiwa siku tarehe na siku
Sasa si ndio twende tuka, lakini si unaweza kwenda kituo cha nani, la sana sisi sasa.
Sasa si lazima tuende pamoja.
Sasa sisi humu kuna utaratibu wa kuandikisha jina pale kwa HA. Kwa hiyo majina yalishaenda pale yanapelekwa kule, mnapangiwa siku maalum, kwa sababu chanjo lazima kwanza iandaliwe, sio kama zinakaa tu, zinaandaliwa za watu kadhaa wanakuja na majina yao. Kwa hiyo mkienda kule moja kwa moja, haya fulani,
Kwa hiyo lini tunaenda kuchanja ndugu yangu?
si ndio mpaka majina tupangiwe tarehe jamani.
Tufuatilie sasa, tufuatilie.
Wewe umeshaandikisha jina, kaandikisha jina, majina yapelekwe kule.
Wewe umeandikisha? Wewe umeandikisha?
Zamani sana yakishasendiwa
Muongo bwana.
Yaani huyu ni muongo hatari.
Mwana hujaandikisha. Tukitoka hapa tukaandikishe majina.
Jamani twendeni.
ndio nendeni, mimi tayari.
Oh.
Right. Lakini shukrani za dhati ziende kwa Maznat Bridal, Maznat Saloon. Jamani, oneni style yangu. Hii style tumebuni Jumapili mimi na Felista.
Hatari.
Naomba muangalie vizuri.
Nice.
Director, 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 director.
Kama alishakizi
Unaona?
Hatari jamani.
Mambo ndo hayo. Basi Maznat pale wanafanya shughuli zote hizi za urembo, nywele, makeup, kucha, vyote wanafanya. Lakini pia wanafundisha Maznat College mambo yote haya ya urembo. Na kama una shughuli yako, weka booking yako mapema, usilaumiane na watu, ili uweze kufanyiwa shughuli zote za urembo kwenye siku yako Special kabisa. Namba za simu za kupiga ni 0712 000 666 au 0752 444470. Tunarudi na daktari hapa, alafu maswali yenu yote ya kuhusiana na chanjo ya COVID-19 yawe tayari kwa sababu tutawapa nafasi ya kuyauliza.